Ikibadilika hivi full moon, unakuta wale mawofu ndio wanabadilika, wanatoka masikio, makucha, umeona zile move za kiwofu. Mbala mwezi usiku ile midnight ndio wana change. This is a soul catcher. Mwezi umebeba nafsi za ulimwengu. Mwezi una communicate. Tukiachana na hayo, mwezi pia kitaalamu una control mood za mwanadamu. Sasa siri ninayokupa, kila inapofika full moon, wanadamu wengi akili zao zinabadilika, mood, uwezo wa kufikiri, hasira kucontrol, uwezo wa kujisikia raha unabadilika kila full moon. Kuna wengine wanakuwa vichaa, wana hasira. Watu jichunguzeni tu. Kuna watu ikifika full moon wanakuwa na hasira sana, wanakuwa na wanataka, yani wanaweza kukuumiza. Na ndio maana kuna ile msemo wanasema, ah, huyu mwezi mchanga huyu. Ile kauli ilitokana kwamba watu mood zinabadilika mood. Ukiachana na hayo, unajua kwamba mwili wa binadamu unakuwa powered na mwezi. Mwezi katika mfumo wa kani, mfumo wake wa mzunguko wa dunia, mwezi unatengeneza kitu kinaitwa gravitation au gravity, ile force ya kani ya uvutano. Ile kani ya uvutano ndio inaosababisha mwezi itengeneze waves baharini. Umeona yale mawimbi ya bahari? Ni mwezi ule unavyotengeneza mvutano kati yake yeye na dunia, unatengeneza tides, mawimbi, low tides and high tides, mawimbi ya bahari, bahari kuchafuka sio nini, ni matokeo ya mwezi kuwa katika ile mvutano na dunia. Sasa ile hali pia huenda hadi kwa mwanadamu. Mwanadamu mwili wake asilimia kubwa, si 70 si ngapi, ni maji, si ndio? Tumeumbwa kwa maji, yani mwili wetu umecontain water, a lot of water. Mwezi unavovuta dunia, inavyovutana na dunia, maji pia kwenye mwili wa mwanadamu, yani maji yako wewe mwanadamu hayatulii humu ndani. Kuna muda yanapandishwa, yanashushwa. Kadri kama bahari uionavyo jinsi inavyovutwa mawimbi na kupwa na kujaa, ndio mwili wa mwanadamu pia maji yako yana rotate ndani. Kwa hivi vitu tumekuwa connected navyo, ila hatujifunzi kwa sababu hatukupewa tamaduni za kuconnect na hivi vitu. Ila mwezi umebeba nguvu kubwa mno. Achana na hivyo, mwezi pia katika menstruation cycle, katika siku zile za mwanamke kuingia hedhini, zinakuwa controlled by mwezi. Ndio maana hata mwanamke akiingia kwenye hedhi, saa zingine anakuambia mimi nina mood, hasira, usinichokoze au hivi au hivi, mwanamke mood. Lakini pia mwezi pia una control birth rates, kiwango cha watu kuzaa, kudeliver duniani. Tafiti zilizowahi kufanyika China, Macau na Japan kwenye miaka 96 alionyesha kwenye full moon watu wengi walikuwa wanazaa watoto kwenye full moon wa aina fulani. Kwa hiyo mwezi umebeba siri, usione tu mbala mwezi hiyo wewe ukaona unachukulia poa, ongea nayo. Unaona sasa sisi tuipe jinsia gani mwezi, sijui wa kike sio wa kiume, you just talk to her au him, ongea nayo. Mwezi umebeba nguvu, mwezi umebeba mamlaka. Mwezi ndio kitu pekee kinachotoa nuru pasina upendeleo. Mwezi unamulikia washamba, mwezi unamulikia wajanja, mwezi wasio haki, wenye haki, wote wanapigwa mwanga na mwezi. Kwa hiyo you just talk to her au him. Mwezi umebeba authority, umebeba mamlaka. Jamii za kale za Egypt, Misri, katika nchi ya Kemet, ukisoma zama za kale, walikuwa wakitumia mwezi kuhalalisha makubaliano ya ulimwengu kati ya mkataba wa mwanadamu na ulimwengu. Ndio maana kuna baadhi ya madhehebu wanatumia katika nyumba zao za ibada wameweka mwezi pale juu, wanajua hiyo siri. Mwezi is very powerful. Mwezi is a symbol of transformation. Mwezi, mtu hataki kunenea kwenye mwezi, sasa full moon unaweza ukapata impact. Kwa hivyo jaribuni kujua siri zilizofichwa katika ulimwengu na jinsi gani ulimwengu unataka sisi tuende nao. Kila kitu kilichoumbwa kinawasiliana na sisi na tumeunganika nacho. You just take it from today. Mwezi sio jambo dogo. Ongea na mwezi. Alafu jichunguze mwezi ukibadilika, chunguza mood yako, chunguza akili yako iko.